Tuko tayari kuzungumza na mtu yeyote. Na narudia leo, maridhiano ambayo yameibuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan yanakusudia kuendeleza kazi ya kujenga umoja na amani nchini. Na kwa sababu sisi ni mfumo wa vyama vingi, lazima tuongee. Tuna tofauti ya mawazo, lakini kuna mambo yanatuunganisha. Kuna vyama 18, sisi wa 19. Kila watu wana mawazo yao, lakini tuna nchi moja inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu hiyo tunasema tukitofautiana tuongee. Na ukienda kuongea huwezi kupata kila kitu wewe. Huko sio kuongea, huko ni kupora haki. Kuongea mnaongea, unakwenda hivi, wewe unapata kile, unakosa hiki, unapata kile, unapata hiki. Ndio wanaita Waingereza kunegotiate. Sio wewe unachokitaka hicho hicho. Sasa unachokitaka hicho hicho. Sasa tunaongea nini? Si uamue tu uchukue. Kwa hiyo tumesema sisi Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tunathamini amani ya nchi, tuko tayari kuunganisha mawazo yanayotofautiana ili tuweze kupata mwafaka wa kuendeleza nchi yetu katika msingi wa amani. Maana amani ikikosa, maendeleo yanafanya nini? Na sisi ajenda yetu kubwa kuliko zote ni maendeleo ya watu. Hatuwezi kuruhusu mazingira yoyote ambayo yatafanya maendeleo ya watu yakose kwa sababu ya kusema amani imekosekana. Hiyo ndio CCM. Sisi tunaamini katika ustahimilivu, na historia yetu imekuwa historia ya ustahimilivu. Isipokuwa dhambi zikizidi ustahimilivu unapungua. Ndio dhambi ilipozidi Zanzibar ustahimilivu ukapungua, tukapindua, lakini baadaye tukarudi tukaanza maridhiano na ustahimilivu. Mzee Karume alipitisha kitu kinaitwa degree namba 6 ya kuondoa ubaguzi Zanzibar baada ya mapinduzi, lakini asingepindua na degree namba 6 ingekuwa dhuluma ingetamalaki. Kwa sisi tunasema hayo, tunawaambia ambaye ana matatizo aje tuzungumze, na mlango yetu iko wazi wazi. Lakini usije na amri, maana unasema no, no reform no election. Hiyo sio agenda, hiyo ni amri. Sasa watu wazima sisi tuna chama kikubwa kuliko vyote katika Afrika, tupeleke amri ya chama kidogo tu ya nini? Haiwezekani. Lakini kuzungumza tuko tayari. Na unasema no reform, reform nani ana reform? Kwa sababu bunge, Mheshimiwa Simbachawene na jana atakubaliana na mimi, bunge linavunjwa mwezi wa 6. Hapa takuwa na bunge. Sasa reform anafanya nani? Unafanya kwa decree. Anafanya nani? Maana bunge ni decree, ni kutunga sheria. Ni sheria. Na sheria ina utaratibu wake. Ukianza sasa hivi kuweka utaratibu wa kawaida wa kutunga sheria, hili bunge litavunjwa, utaratibu haujaishi. Sasa tunasema twende kwenye uchaguzi. Tumeshafanya reform. Na wenzetu waende kwenye majimbo. Urais tumeshawapiga bao kule, hata wasipoenda wakienda wataenda kutusindikiza. Tutapambana kwenye ubunge na udiwani. Wakipata waje bungeni, tutaelewana huko huko. Reform. Lakini wanasema no reform no election. Na hapo hatukubaliani. Tunawaambia, unajua mtu mzima hivi ukiwa una umri kama wangu na umelelewa katika mazingira ambayo ukisema uongo unapigwa, huwezi kusema uongo. Hata ukiwa mtu mzima unaogopa kupigwa kwa sababu ulishapigwa sana kwa kusema uongo. Na tuwaambie kweli, tuko tayari kuzungumza, tuko tayari kuendesha uchaguzi tena huru na wa haki. Wanasema serikali za mitaa kulikuwa na matatizo, lakini jamani, hivi tuseme ukweli, Zaidi ya nusu ya viti vya serikali za mitaa havikuwa na wagombea wa vyama. Wana CCM wenzetu na washukuru nyinyi ndio mlienda kupiga kura za ndio, si ndio? Sasa hata kuweka kwenye kitongoji huna mtu, hata kwenye kijiji huna mtu, hata kwenye mtaa huna mtu. Wewe unalalamika tu, unalalamika, siweke mtu basi.